Ufufuko ni kulete mwanga mpya katika maisha ya dunia ambayo ilikuwa imekabiliwa na giza kuu. Tumesoma historia ya uokovu wa mwanadamu tangu kitabu cha Mwanzo alipoumba ulimwengu. Mungu aliumba, na baada ya kuumba vitu vyote alivyoviumba, aliviona kwamba ni sawasawa na ni vizuri sana. Hakuna namna ambavyo binadamu yoyote angeweza kurekebisha hayo ambayo Mungu aliyaumba, kwani yalikuwa mazuri. Lakini Ibilisi alipomwingia binadamu, alimwonyesha jinsi ambavyo hayo ambayo Mungu ameyaumba sio makamilifu. Alimwonyesha labda kuna kitu ambacho kimebaki. Na binadamu kwa sababu ya hali yake ya kutaka kujua zaidi, mwishowe akajipata kwamba amemkosea Mungu. Na amekosa kwa sababu alitaka kurekebisha yale ambayo Mungu aliyaweka na kuona ni mazuri. Na basi historia ya binadamu na Mungu ikaanza kuharibika pale. Na tumeendelea kusoma historia hiyo ya wokovu wa mwanadamu kama hadithi sasa ambayo inaelezea binadamu kutengana na Mungu, binadamu kuacha ile njia, utaratibu, mpango ambao Mungu alikuwa ameuweka. Ameingia katika njia zake sasa, ameziasi zile njia zake Mungu. Na ndiyo tunaona katika historia sasa inakuwa ni kwamba Mungu anaanza kutafuta namna ambavyo atamrudishia mwanadamu ile hali yake ya mwanzo, jinsi alivyomuumba na jinsi alivyoona mazuri hata katika binadamu alivyomuumba. Na ikawa sasa binadamu anafanya mambo yake na Mungu anajaribu kumrudisha katika njia ile. Ikawa kwamba sasa Mungu anajaribu kulete manabii, kuwatuma ili kuwarekebisha, ili kuwaonya, ili kuwaonyesha mambo tofauti na jinsi ambavyo Mungu angependa wao wawe, lakini ikawa bado ni vigumu. Na basi katika mpango wa Mungu kumrudisha mwanadamu kwake yeye, basi ilimbidi aanze kufanya mpango wa kumtuma atakayewakomboa wanadamu, kwa sababu binadamu tayari alikuwa ameshaingia katika utumwa, utumwa wa dhambi. Na dhambi ndiyo kasoro kubwa ambayo mwanadamu aliyekuwa nayo, kwa sababu dhambi ilikuwa ni kama kuondoka katika wema wa Mungu, kujaribu kufanya yale ambayo tayari ni kinyume cha mpangilio wake Mungu. Na basi ilibidi mwanadamu sasa akombolewe, aondolewe katika utumwa huo wa dhambi, katika hali hii ambayo alikuwa amejiweka na hangeweza kujiondoa yeye mwenyewe. Hata binadamu mwingine hangeweza kumwondoa katika hali hiyo. Tumeanza liturujia yetu ya leo kwa kuwasha moto. Tumewasha moto palipo na giza, na moto huo umekuwa ishara sasa kwamba Kupitia kwake Kristu, giza la dhambi sasa limeondolewa na mwanadamu ameingizwa katika nuru yake Mungu. Mwanga huu ndio ambao Mungu alinuia sisi tuweze kuishi daima. Lakini mara nyingi tunajipata kwamba tunatorokea mwanga huo, tunakimbilia bado katika giza. Na giza ni ishara ya kwamba wema wa Mungu haupo. Giza ni mahala ambapo hapana usalama. Na kila mara hata tunapoenda kulala, wakati giza limeingia, linatutia uoga, kwa sababu sio hali ambayo Mungu alituumbia tangu mwanzo. Hata leo umekuja kanisani, lakini labda umefunga nyumba yako. Hata kama umefunga, bado hauna uhakika kwamba mtu hataingia, kwa sababu giza ni giza linaloleta mambo mabaya. Na ni katika giza hiyo ndiyo ambayo Mungu amekuwa sasa na mpango wa kumwondoa mwanadamu katika giza hiyo na kumlete katika mwanga wake. Na ndiyo tulipoingia katika kanisa, tumebeba mishumaa yetu, tuliambiwa mwanga wa Kristo. Kristo ambaye Mungu amemtuma kwetu ili kuweza kuondoa giza hilo na kutufanya sisi wapya tena. Mwanga huo ama moto huo, licha ya kulete mwanga, pia unaondoa baridi, inalete joto ambayo inapaswa kuwa katika wana wake Mungu. Zaidi ya yote, mwanga huu ni ishara ya ushindi, kwamba Kristu ambaye alikufa sasa siku 3 baadaye amefufuka. Yule ambaye waliona kwamba wamemshinda, kumbe hawakujua litakalofanyika baadaye, huyo sasa ameshinda. Kaburi liko wazi, hayuko kaburini, amefufuka. Na hiyo ndiyo nguvu ya maisha ya imani, maisha ya Ukristo. Imani yetu ni imani ambayo msingi wake ni ufufuko, muujiza mkubwa ambao Mungu alifanya, kwamba huyu ambaye aliuawa siku 3 baadaye amefufuka, yu hai sasa. Wale wanafunzi wake aliwapa nafasi ya kumwona kwamba yu hai. Na hiyo ndiyo nimesema kwamba kwetu wa Kristu ni muujiza mkubwa wa imani. Na Mtakatifu Paulo kwa barua yake kwa Korintho anasema kama Kristu hangalifufuka, kuhubiri kwetu kungekuwa ni bure, imani yetu ingekuwa ni bure, kwa sababu tungekuwa tunamkumbuka tu labda kama mwalimu mkubwa, ama labda ambaye alikuwa anatenda muujiza, ama mtu ambaye alikuwa na wafuasi wengi, lakini hatumkumbuki kwa ajili ya hayo tu. Tunamkumbuka zaidi ya yote kwa sababu ya yale ambayo yeye mwenyewe alisema, nitalibomoa hekalu hili na baada ya siku 3 nitalijenga. Wale kwa sababu hawakuwa na imani hawakuweza kutambua aliyokuwa anayasema. Walifikiri ni hekalu la mawe. Kumbe yeye alikuwa anaongea kuhusu nafsi yake mwenyewe kwamba atauawa, na hata alijua itatendeka vipi, atakaye msaliti, na hata njia ambayo yeye atakufa. Lakini yote hayo ameyashinda. Na katika katekisimu yetu Ya Kikatoliki tunaambiwa kwamba hii ndiyo tamati na hii ndiyo ukweli wa imani yetu ambayo sasa tunapaswa kuiamini, tunapaswa kuiishi na tunapaswa kuihubiri kila wakati.